Ni siku nzuri, siku nyingine ambayo tuna tabasamu la kutosha kweli kweli kwenye nyuso zetu, na siku nyingine tena ya kukupa wewe zile small small details ambazo unatamani kuzipata kutokea hapa hapa Data Sports bwana. Hakika no bla bla, sisi ndio ambaye tunakupaga wewe ile package ya sports ambayo imeshiba kweli kweli bila kuelemea upande mmoja, na taarifa hizi bwana zikiwa zinapewa uzito ama nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mzigo, kwa sababu mzigo wako utafika mara tatu ndani ya wiki hii moja. Umeelewa vizuri? Lakini kama itoshi bwana, gharama zao ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Safirisha na Jaba mzigo ili ujionee tofauti. Karibu sasa tukujuze zile taarifa ndogo ndogo ambazo huenda sehemu nyingine itakuwa ni ngumu mno kuzipata, lakini kupitia Data Sports tunakujuza. Records inakwenda kuandikwa, historia inakwenda kusimama. Young Africans wanaendelea kuonyesha wao ni bora zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yanga imekuwa timu ambayo imeandika historia msimu wa 5 mfululizo kama si wa 6.
7.
Umeelewa vizuri eh? Nakumbushwa ni msimu wa 7 mtawalia Young Africans kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Anaendelea kucement point kuanzia 70 kwenda juu. Bana, na msimu wa kwanza ni msimu wa 18-19. 2018-19 Young Africans alipata pointi 86. Tokea hapo hakuwahi kuteleleka wala kutishika kupata pointi 70 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hii inaonyesha wazi Young Africans anaendelea kucement ubora wake kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Florence Lenatus, uko vizuri?
Mungu anabariki.
Uzima upo, ulalamiki?
Umeanza kwa mbombo kweli kweli. Yaani intro yako hivi umechukua dakika ngapi? Umeelezea, umefunguka, Yanga kuna namna huwa yani inakubadilisha badilisha hata muonekano.
Hizi ni zile okay.
Matukio ya Yanga.
Sasa kuna small small details ambazo nimekuja hapo kuzitambulisha. Kwa hiyo lazima nizitambulishe kwa uzuri. Na unapoona nazungumza kwa muda mrefu kuelezea jambo, tafsiri yake watu waelewe.
Yeah.
Na nikawaambia ni nini hasa, na hapa hata watazamaji wameelewa.
Okay.
Unanipata vizuri?
Unajua sisi kwenye ishu zetu za uandishi wa habari, kipindi tunafundishwa hivi vitu tuliambiwa chochote unachokiona mbele yako ni story.
Yes. Very sure.
Unanielewa vizuri Cisco? Namna gani ambavyo utakishepo. Hili linaweza likawa ni jambo ambalo mtazamaji wa Data Sports hata hajawahi kufikiri.
Yes.
Lakini leo tunamwambia kwa unafahamu ya kwamba huu ni msimu wa 7 Young Africans anakusanya alama 70 na kuendelea juu, unalijua hilo.
Wa saba Young Africans. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tukawa waandishi wa habari. Sio kwamba tusubiri matukio yakishatokea ndio tuje kwa mtazamaji, bwana Yanga amefanya tukio fulani, Simba amefanya tukio fulani. Kwa vitu kama hivi ndivyo ambavyo hawa ambao wanatutazama wanapenda pia kuvisikia kutoka kwao.
Na ndio maana tumesema tunawapa zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo ili uzipate inatakiwa uwe unafikiria mbali zaidi. Na sisi Data Sports tunafikiria mbali zaidi.
Yeah, ndio maana tu.
Hasa wewe mdogo wangu ukilaga shati lako hilo la kipaimara uwe unafikiria mbali zaidi.
Umetoka kuita la Pasaka.
Yes, ulivaa kwenye kipaimara, lakini sasa hivi unavaa kwenye matukio muhimu kama Pasaka, Christmas, nafikiri utavaa tena.
Umebadilisha umeita la kipaimara. Okay. Yeah.
Hongera bwana, umependeza.
Hamna shida.
Bwana Florence Lenatus, ni nyakati nzuri za kuwapa wana Data Sports taarifa nzuri ambazo huenda wanapenda kuzisikia, kwa sababu ni taarifa za kiuchunguzi mno.
Yep.
Hauwezi ukakurupuka kuambia misimu hii kama huna takwimu hizo. Lakini pia historia inazungumza vipi kwenye hiyo misimu 7. Nafikiri muda na wakati ni wako wa kutujuza taarifa hizi ambazo tumewaandalia wanadata.
Kuna story moja ulipokuwa unazungumza hapo nikaikumbuka. Nafikiri na jana kipindi tunaangalia mechi ya Simba nikakwambia Cisco, kuna story moja kuhusu Young Africans.
Yes. Yeah.
Alinisimulia mzee wangu mzee Othman, ana miaka sasa hivi mwaka huu anatimiza miaka 70 sasa hivi. Ni mtu mzima, mzee kabisa.
Okay. Yeah.
So huwa anapenda sana nikienda kwenye kijiwe chake tukae tupige story. Akaniambia sasa hii nakupa uende ukawaambie wale ambao wewe unaenda kuzungumza nao kwenye ile media ya Data Sports, uwaelezee kuhusu Yanga.
Ndio.
Unajua sababu tunazungumza Yanga.
Mzee Osman anasemaje?
Na akaniambia utaenda kuwasimulia kuhusu hii Yanga.
Yes.
Akaniambia Yanga hii bwana ambayo mnaionaga ina msimamo misimamo. Hii mambo haijaanza kwamba imeanza juzi. Yanga wameanza mambo muda mrefu sana. Yanga huwa ni klabu ambayo isipokuelewa
Okay.
Yani ni either uondoke wewe au wao wakupishe.
Yeah.
Sio, unanielewa? Akaniambia 1977 kwenye michuano ya CECAFA walikuwa anacheza Yanga dhidi ya Gor Mahia ya Kenya.
Ya Kenya.
Akaniambia wakati mechi inaendelea Yanga alikuwa ameshafungwa goli moja.
Yes.
Sasa kukawa kunafanyika maamuzi ya ajabu ajabu, yaani Yanga hawamuelewi mwamuzi. Sasa kapteni anamwambia mwamuzi, hii sio sawa. Anamwambia hii sio sawa mwamuzi, hii hatufurahishi nayo. Mwamuzi akaona kama masiara. Cheza cheza, sijui mchezaji gani kafanywa madhambi. Mzee Osman anasema akamwona kapteni anawaita wachezaji wenzake, Yanga akatoa timu uwanjani.
Yanga.
Mechi ikaishia pale. Kwa hiyo wakamwacha mwamuzi na wapinzani wacheze.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
77 hiyo.
Maamuzi ambayo yatakushangaza ya mpira wa nchi hii pia mwaka 1976 Young Africans walifukuza wachezaji wote. Haijawahi kutokea. Mwaka 1976 Young Africans walifanya maamuzi magumu ambayo hayajawahi kutokea kwa kufukuza wachezaji wote na kuanza tena upya.
Wote.
Hao jamaa wanajeuri.
Tutakuja tuwakumbushia na ile tukio la Yanga kuwampiga mwamuzi. Tuendelee na story.
Ile walimpiga ni walikuwa kina Fred Mbuna, kina Shadrack Nsajigwa Fuso, lakini sikumbuki mwaka.
Hiyo tuiache yes. Tutakuja tuielezee.
Wanadata pia wataweka hapo chini mwaka. Ilikuwa mwaka gani mwamuzi akakumbana na kipigo cha Yanga Afrika.
Tutakuja tuelezee siku nyingine. Kwa hiyo sasa alisimulia mzee wangu Osman. Ashaniambia ukihitaji story za Yanga njoo nitakusimulia. Mimi Yanga naifahamu toka zamani sana.
Lakini ni wakalimu pia. Young Africans wanaweza kukufukuza, alafu ukiomba radhi kama bado wakiona wanakuhitaji unaweza ukawa kwao.
Yeah.
Young Africans walishia kumfukuza pia miaka hivi karibuni golikipa yule
Nani huyu?
Metacha Mnata.
Huyu umetacha.
Yeye aliwakashfu tuseme aliwatukana mashabiki wa Yanga kwa kuonyesha kidole ambacho sio sahihi. Yaani kidole, nafikiri wanadata wameelewa, kidole ambacho mtu akikuonyesha unaona mbona kama vile alivunjia heshima, amenitukana, amenitusi, unanipata vizuri, wakamfukuza.
Nakuelewa vizuri.
Kwa nyakati wakamhitaji kumwambia omba radhi, akaomba radhi wakamrejesha.
Hiyo ndo Yanga. Kwa hiyo mtazamaji wa Data Sports, story kama hizi nitakuwa namletea.
Yanga Afrika.
Mimi nikipewa na mzee wangu na nakuja namsimulia.
Ndio.
Basi akasema huyu kijana wa juzi story kaitoa wapi?
Yes.
Na zamani teknolojia haikuwepo.
Na kitu kizuri pia mashabiki wa Simba na Yanga wawe pia wanaweka story hapa, huwa tunapita kwa sababu sio kila mtu anajua hizi story, watu wanazipenda hizi story za hizi timu, ukorofi wao, namna ambavyo mambo yao wanaendesha.
Yeah.
Kwa hiyo zikiwepo hapa na sisi pia kwenye vipindi vingine tunapita nazo. Unanipata vizuri kwa sababu
Yeah. Na aliniambia tukio linalofuata atanisimulia ile tukio la Simba kutokurudi uwanjani baada ya kukutana na Yanga, kala chuma za kutosha first half, second half, Simba kala nyoya.
Simba hawajarudi tena uwanjani.
Tuendelee Cisco.
Umeelewa vizuri? Sawa.
Okay, Cisco, tulikuwa tunaiangalia rekodi ya Young Africans. Nimekwambia moja ya kitu kizuri kutoka kwetu Data Sports, sisi ni wachunguzi chunguzi.
Yes. Yeah.
Young Africans kwa takriban misimu 7 sasa tunazungumza, kuanzia msimu 2018 19 mpaka leo 24 25, Yanga amekuwa na utaratibu au amekuwa na tunasema consistency ya kukusanya alama zaidi ya 70 kwenda juu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hapo katikati kumbuka Yanga ilipitia kipindi ambacho sio kizuri sana chini ya Mwinyi Zahera, baadaye akaja Boniface Mkwasa na ambaye naye alidumu kwa muda mfupi sana.
Ndio. Yeah.
Baada ya hapo akaja Luke Emily. Luke Emily unamkumbuka eh?
Yes.
Yule aliwaita mashabiki wa Yanga
Na yeye pia aliwaita mashabiki wa Yanga ni kama manyani.
kama manyani yasini nini, wakamtimua.
Umeelewa vizuri eh? Hawakuwa na uvumilivu wakamtimua.
Baada ya hapo akaja Cedric Kaze akakaa kidogo akaondoka, akaja Nabi ndo huyo alikuja kuwapa ubingwa Young Africans.
Yeah.
Si unaelewa vizuri. Lakini kabla ya Nabi kuja kuwapa ubingwa Yanga, ubingwa wa mwisho Yanga anauchukua ulikuwa 16 17 chini ya George Lwandamina, sio kama unakumbuka vizuri.
Na kupata vizuri. Yes. Yeah. George Lwandamina.
Yes, ndo alikuwa kocha wa mwisho kuwapa Young Africans ubingwa. Baadaye ndo akaja Nasreddine Nabi kuja kuwapa ubingwa.
Yes.
Chini ya Mwinyi Zahera ilikuwa ni ile Yanga, unaikumbuka ile Yanga ya Bakuli, si unaikumbuka?
Yanga, yes.
Yes, changia changia Yanga ndio hiyo akina Ibrahim Ajibu, akina Kamusoko, wachezaji kama hao walikuwa bado wanaitumikia Young Africans.
Yeah.
Lakini ni Yanga ambayo na mtu mmoja aliniambia, namkumbuka ni legend wa kikosi cha Yanga, anaitwa Jembe Ulaya. Mtazamaji wa Data Sports anayetufuatilia, Bakari Marima anaitwa Jembe Ulaya, maarufu kama Jembe Ulaya.
Yeah. Bakari Malima.
Ananiambia ukicheza Yanga, aliniambia ukicheza Yanga haijalishi mtakuwa mpo katika nyakati gani, lakini huwa kuna tunasema yani ukiwa Yanga ni kama kuna imani ambayo umejitengenezea, mimi lazima nipambane.
Yeah.
Aliniambia sisi tuna tofauti sana kati ya Yanga pamoja na Simba. Sema Simba ni klabu ambayo huwa ina hela.
Yani asilimia kubwa ya watu unaona pale Simba huwa wana
Simba, viongozi wa Simba, ili uwe kiongozi wa Simba lazima uwe na fedha.
Yes. Kwa hiyo ya
Yaani hiyo haina shaka. Yaani kuna siku pia tutakuja kupiga hii, unanipata vizuri. Mfano umeona viongozi wa Simba, Murtaza Mangungu. Umeelewa vizuri eh? Namna ambavyo alitrend na ile gari yake na vitu vingine kama hivyo, watu wanachukulia Mangungu ni kama mwepesi mwepesi, lakini Mangungu ni miongoni mwa watu wenye fedha nyingi sana kwenye nchi.
Yeah. Of course. Sasa
Kwa hiyo tutakuja kuipiga nafikiri.
Bakari Malima kwenye ile nilivyokuwa napiga naye story Jembe Ulaya akaniambia Yanga huwa kuna muda huwa inapitia kipindi kigumu sana. Lakini kupitia kwao kipindi kigumu huwa iwafanyi wachezaji wasifanye vizuri uwanjani. Sio, unanielewa?
Wasipambane, yeah.
Akaniambia zamani ilikuwaga Yanga ni lazima Yanga tu nani tu, yani ilikuwa ni ili upate pesa kivingilio vya uwanjani ndio ilikuwa pesa yenu.
Yeah.
Sasa hapa alikuja akanipa story nyingine nzuri sana. Mungu akijali atakuja tuipige kuhusu Simba na Yanga na masuala ya uganga na uganga.
Okay.
Akanipa story nyingine nzuri sana. Baadaye akaniambia Simba huwa asilimia kubwa ya watu wanaokuaga Simba huwa wana uwezo mzuri sana wa kifedha. Ndio maana unajua kusikia Simba inapitia masuala ya ukata sana.
Yeah, very sure.
Ni labda tu wawe na season mbaya, lakini swala la fedha huwa sio shida, huwa sio shida.
Yeah. Kwao sio shida kabisa kabisa.
Lakini ukiwa Yanga hata kama mnapitia masuala ya ukata, huwa wana wachezaji huwa wanacheza vizuri, unaweza ukasema wamekunywa maji ya bendera.
Yeah.
Si unanielewa?
Okay, yeah.
Akaniambia rejea Yanga iliyocheza Yanga kipindi kile Simba iko vizuri misimu minne mfululizo.
Yeah.
Yanga hakufungwa sana kwenye mechi za alizokuwa anakutana na Simba.
Yeah, walikuwa wanagawana point kwa nyakati.
Si unanielewa vizuri? Na alikuwa anagawana pointi sana. Na mchezo ule wa mwisho ni ulikuwa ule mchezo ambao uliahirishwa baadaye ukaja ukachezwa kipindi na ambacho Magufuli alikuwa ameshafariki tayari, Mama Samia alikuwa ameshaingia madarakani. Zawadi Mauya anafunga goli.
2021.
Ile mechi iliyoahirishwa baadaye ikaja ikachezwa. Si unakumbuka vizuri?
Kacheza, yes. Yeah.
Kwa akaniambia ni Yanga ndivyo ilivyo. Yaani Yanga inaweza ikawa inapitia season mbaya sana. Lakini wachezaji wanapoingia uwanjani huwa huwezi ukajua kwamba hawa wachezaji wana ukata wa fedha wanavyocheza uwanjani.
Okay.
Akaniambia lakini tofauti na Simba, Simba ni ngumu sana kusikia Simba inapitia ukata wa fedha kwa sababu ni timu ambayo huwa inaundwa na watu ambao wana fedha sana.
Yeah. Okay.
Sasa tu pako kipindi anapitisha hii rekodi hapa, na mimi wacha niwe naisoma na mtazamaji wa Data Sports na yeye awe anasoma kwa uhakika ya.
Ndio, awe anaiona, okay. Sawa.
Msimu 2018-19 Young Africans alikusanya alama 86.
Ndio.
Msimu 2019-20 Yanga alikusanya alama 72.
Yeah.
Msimu 2020-21 Yanga akakusanya alama 74.
2021. Yes. 74 ndio.
21-22 Yanga akakusanya alama 74.
22 74 pia, okay.
22-23 Yanga akakusanya alama 78.
78.
23-24 Yanga akakusanya alama 80.
80.
Kwa hiyo hiyo tu tuiweke sawa Sisco, lakini na sasa hivi ana 70 na amebakiza ni hatutakiwi kuhesabu michezo minne Sisco.
Okay. Sasa hivi ana 70 mpaka tulikofika. Na akimaliza michezo minne hiyo. Kwa nini?
Ni takiwa tuhesabu tu michezo mitatu. Huo wa nne tu tuweke pending.
Basi kuna dabi. Kuna dabi.
Hapana, hapo tunakuwa kama tunabishana na mashabiki wa Yanga. Tuwaache.
Atufanye sasa zile pointi zao tatu tufanye amezipata.
Zile pointi zao tatu
Wasi wanataka pointi tatu ule mchezo.
za mchezo wa dabi nataka kugombana.
Tufanye pia wamezipata.
Sasa hapa Sisco lazima tuweke sawa kwa mashabiki wa Simba.
Sasa inakuwa 12.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Simba ndio timu ambayo ilifikisha jumla ya alama 93.
Ndio. Okay.
Sawa, mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Yeah. Records zinaonyesha hakuna timu Tanzania ambayo ilishawahi kufikisha hizo point, na hiyo ndio rekodi ambayo Simba wanashikilia mpaka sasa kufikisha pointi 93.
Hamna timu, yes, alama 93. Kipindi hicho ligi yetu ilikuwa ni msimu 2018-19. Ya, kipindi hicho ligi yetu ilikuwa inaunganisha timu 20.
Yes. Timu 20, yes.
Na Young Africans ndio alikuwa chini akakusanya alama 86. Kwa hiyo ilikuwa ni gap la alama 10 dhidi ya Simba Sports Club. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia tumpe heshima Simba.
Na kupata.
Licha ya ubora ambao Young Africans anao, lakini Yanga hajaweza kuifikia rekodi ya kufikisha alama nyingi hizo 96, alama 4 tu zilisalia.
Yeah. Ndio.
Yanga nani Simba afikishe takriban alama 100. Kwa hiyo huu ni ubora wa Yanga. Lazima tuwapongeze. Msimu uliopita Simba alipata alama 68, 69 kama sijakosea.
Yes.
Akaishia hatua nafasi ya tatu, nafasi ya pili akichukua Azam, tofauti ya magoli ambayo waliweza kutofautiana dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumpongeze Young Africans kwa ubora ambao amekuwa nao na hii consistency ambayo amejitengenezea.
Ndio.
Na hapa ndiko ambako tunakumbushana kila ambacho mimi napenda sana kukaa nao malijendi wa zamani.
Yeah.
Kikaa nao akakusimulia kuhusu hivi vilabu ndo unajua hivi vilabu. Kwa Bakari Malima ndo alinifungua sana yule Jembe Ulaya kwamba hii timu mnayoiona hata leo ikipitia ukata hauwezi ukajua kama inapitia ukata. Yaani kupitia ukata na wanachokifanya kwenye pitch huwa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Si unanielewa?
Na kupata vizuri.
Akaniambia Mwinyi Zahera na ile Yanga yote na yote kupitia ukata na nini, lakini Yanga bado ilikuwa inaishia nafasi ya inafanya vizuri na ikawa yes, na ilikuwa bado inakusanya alama nyingi, si unanielewa vizuri?
Yeah. Ilikuwa inafanya vizuri ya kwanza, yani na nafasi ya pili ya tatu huwezi kuwakosa. Yeah.
Ya 18 19 Munyiza hela, baadaye ndo akaja Bonifasi.
Na mimi kuna kitu pia huwa nakifanyia uchunguzi Florence Lenatus hapo na ukatisha kidogo. Kuna mtu aliniambia hizi timu zina utamaduni tofauti. Kasema Simba wao wana fedha. Yaani ndio maana huwezi kuwa kiongozi wa Simba kama hauna fedha za kutosha. Yaani kiongozi mwenyewe ni lazima uwe na msuri wa fedha.
Yeah.
Unanipata hapo? Lakini Young Africans wao fedha zao ni kama vile sema taasisi ndio inatakiwa itafute nini iwe na fedha.
Okay. Sawa.
Lakini pia na ndio maana imepelekea wachezaji wengi wa Yanga wanaocheza, awe anatoka nje wapi, akija pale analisishwa utamaduni wa kuipenda klabu.
Yes.
Hata akiwa anaondoka kwenda kucheza sehemu nyingine, bado atakuwa na mapenzi na klabu ya Yanga. Yaani wachezaji wengi ambao wamepita klabuni pale Yanga Afrika wanakuwa bado na mapenzi na Yanga Afrika. Ile inasemekana wachezaji wengi ambao waliopita Simba kukuta wachezaji wana mapenzi wapo, lakini ni wachache sana, kwa sababu pale mara nyingi yani wao wako kikazi zaidi. Na hata Simba watengeneze utamaduni huo kwamba si pende klabu, utakwenda utafanya kazi yako, utalipwa, ukimaliza na sisi kachezo na kuchezaga, sisi tunaendelea maisha yetu.
Okay.
Lakini Young Africans wanasema kuna utamaduni huo, yani ukifika unajengewa, yani wewe kuipenda klabu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unashangaa leo hii akina Haruna Fabregas Niyonzima sio Tanzania, lakini wanaipenda klabu ya Yanga.
Wanaipenda Yanga yani. Nafikiri ni utamaduni wamejitengenezea. Hata mchezaji ukimwona anatoka Yanga anaenda Simba, yaani kuna namna tu tena anaweza akaenda Azam akazunguka akarudi Yanga.
Okay. Yeah. Nakarudi, yes.
Si unaelewa?
Na kupata.
Mfano kama Mrisho Ngassa, si unaelewa wachezaji kama wakina Niyonzima, ni wachezaji ambao yani leo walitoka Yanga sio akaenda Simba, ukaja ukaona tena wanakuja kucheza Yanga.
Yeah.
Yaani mchezaji yoyote ambaye unamuona anacheza Yanga kwa muda mrefu, si unanielewa?
Yeah.
Ni ngumu sana yule mchezaji kumuona anatoka Yanga anaenda Simba afu akakaa Simba kwa muda mrefu. Si unanielewa?
Ni ngumu.
Yaani huo ni utamaduni fulani hivi mgumu sana.
Na kwa kuongezea ni rahisi sana mchezaji kutoka Yanga kwenda Simba alafu kurejea tena Yanga, ama kutoka Yanga kwenda Azam kurejea tena, kuliko mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga alafu kurejea tena Simba, ni ngumu.
Ehe. Kurejea tena Yanga Africans. Yeah, na nafikiri ni yani kuna namna ambavyo wametengeneza utamaduni wao Yanga. Ya kama ambavyo umetoka kuelezea kwamba wanamtengenezea mchezaji tabia ya au yani kuna kama tunasema spirit kwamba ipende kwanza hii nembo yetu, ipende kwanza hii nembo yetu kuliko hata fedha ambazo umekuja kuzifanyaje kuzitafuta.
Yes. Ya kujisikia kama yuko nyumbani. Yes. Kuzitafuta hapa.
So ni kitu kizuri kama wataendelea kufanya hivyo, ni kitu kizuri na watajitengenezea uwezekano wa kupata wachezaji wengine wazuri ambao hata leo wakitoka katika klabu yao kwenda vilabu vingine wana uwezekano wa kurudi tena kuja kufanyaje kuwasaidia.
Yeah. Ndio. Yes.
Mfano leo ni unaweza ukasema ni rahisi sana kwa Faisal kurudi Yanga kuliko kwenda kucheza Simba.
Kuwasaidia, okay. Kurudi Yanga. Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Gibisila yule mchezaji wa Azam naye pia alipoulizwa alisema anatamani sana kucheza na mchezaji kama Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Yes, huwa ni shauku ya wachezaji wa hizi timu zingine kuona wanacheza
Usisahau ukimtaja Sira Mgeni, lakini pia unaweza ukamtaja hata mchezaji wa Singida Black Stars kwa maana ya Soa, na yeye pia alishawahi kuzungumza, alisema anaipenda Yanga Afrika.
yes. Sasa sijajua ni nini ambacho kinafanyika sana kwa Yanga, ila ni utamaduni wao.
Na hata ukisikiliza wachezaji wengi sorry na ukatisha mara nyingi, ukisikiliza pia wachezaji wengi kutoka nje wakizungumza kwenda kucheza Simba, unasikia kwa sababu ya mafanikio.
Tuwapongeze tu kwenye hilo.
Yaani Simba ni klabu kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Yaani ndo atakupa hiyo sababu, umeelewa vizuri. Young Africans imefanya vizuri kwenye miaka hivi karibuni, kwa hiyo pia bado hawajateka huo ufalme Afrika.
Yes.
Kwa hiyo wanavutiwa na performance nzuri ya Simba kwenye mashindano, lakini Yanga wachezaji huwa wanavutiwa automatic tu, wanajikuta wanaipenda ile klabu, huenda kwa kushawishiwa na viongozi ama kwa kuisikia namna ambavyo wanaishi na wachezaji.
Na tuongee ukweli, licha ya ubora ambao Young Africans amekuwa nao na licha ya rekodi ambazo Yanga amekuwa nazo, lakini kwa sasa kama taifa, kama wadau wa soka, kama mashabiki wa mpira wa miguu, tunamdai Yanga sana kimataifa.
Yes.
Yaani katika sehemu ambako Young Africans bado ametudhurumu kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na kikosi ambacho anacho, ni Yanga kumuona anafanya vizuri kimataifa.
Sana sana sana. Ni kimataifa.
Kwenye CAF Confederation Yanga hata afike hatua ya fainali hatumdai chochote, labda aenda akalichukua lile kombe.
Yeah. Yes, akachukua lile kombe, ni kweli.
Kwenye CAF Champions League tuna shauku ya kumuona Yanga anafika hatua ya nusu fainali au hatua ya fainali kabisa. Simba Sports Club, mimi nawapenda sana Simba kwenye inapofika swala la kimataifa. I don't know, yani huwa kuna nini kinaendelea kwa Simba, approaching yao inapofika kimataifa.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Yes, kuna mtu alikuwa anapiga
Wakati ambao Young Africans walikuwa bora chini ya Nabi, wakachukua ubingwa mara ya kwanza, walienda kucheza hatua ya mtoano wakatolewa na Rivers United.
Yes.
Baadaye msimu uliofuata Simba wakati huo alienda CAF Confederation nakumbuka.
Ndio.
Yes. Msimu uliofuata Yanga akaenda tena hatua ya makundi, amini hatua ya mtoano akatolewa na Ibenge Al Hilal. Baada ya kutolewa ndo akaangukia kwenye klabu African. Hii misimu yote mitatu ambayo Simba hakuwa vizuri, Simba alikuwa anashiriki kimataifa.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Wakati huo Yanga ndo akafika hadi CAF Confederation akimtoa klabu African goal la Stephane Aziz Ki dakika 72 kule Tunisia. Wakati huo Simba yeye anashiriki CAF Champions League. Si unakumbuka vizuri?
Yeah.
Wakati huo Young Africans yeye anashiriki CAF Confederation, na wakati uko ukiweka kwenye jedwali hivi unamuona kama Yanga ndio timu ambayo yuko juu zaidi kwenye reti kuzidi Simba.
Yeah.
Si unakumbuka vizuri? Na ndio hiyo wakati ambao Simba anaandika rekodi nyingine tena Afrika, anampiga Horoya goli 7. Inakuwa ni timu ya pili barani Afrika kutoa kipigo kizito kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Timu ya kwanza ilikuwa ni TP Mazembe 2018-19, anamfunga Club Africain goli 9 kule Kongo.
Yeah.
Simba ndo anafuata pale, ya goli 7 anampiga Horoya. Kwa hiyo utamuona namna gani Simba, haijalishi hata yeye akiwa anapitia kipindi gani kigumu kwenye klabu yao, lakini ninapofika swala la kimataifa, I don't know huwa wanaambiana nini kama wachezaji. Yaani kuna tunasema ni winning spirit wamejitengenezea Simba.
Yes.
Ni kama kipindi hichi ambacho Barcelona anavyokutana na Madrid. Kuna namna ambavyo yani psychologically Madrid tumeshakubali tu kwamba sisi tunafungwa na Barcelona. Alafu Barcelona kashajitengenezea ile spirit kwamba tukikutana na Madrid lazima tumfunge hata kitangulia goli ngapi? Goli 3. Kwa hiyo kuna namna hata Simba wao wameshajitengenezea mfumo, guys. Sisi hata tukiishia nafasi ya 4 kwenye ligi, tukaambia ni nani washiriki CAF Confederation, lazima twende tufanye vizuri. Si unanielewa?
Yeah.
So tumezungumza haya yote tutengeneze hasira kwa Young Africans kwamba kama wadau wa soka, Yanga ni timu ambayo inaundwa na wachezaji bora.
Yeah.
Kwa Tanzania Yanga ameshafanya kila kitu tunachokihitaji, sawa?
Yeah.
Kashatuvutia kila tunavyohitaji. Tumeshayazungumza yote kuhusu Young Africans. Lakini linakuja swala la Yanga, tunakuhitaji kuona na wewe unaongeza ile level ya tunasema ya ushindani kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Tunawishi kukuona Yanga unafika finali, tunawishi kukuona Yanga na wewe unamfunga Al Ahly, tunawishi kukuona Yanga Waarabu unasema wakija Tanzania hawafanyeje? Hawachomoki kama Simba ambavyo wamejitengenezea huo utamaduni. So ni jambo ambalo kuanzia msimu ujao nafikiri Hersi pamoja na vijana wake watakao wasajili wengine ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kwenye focus yao. Ndio maana unasikia wana mpango wa kutafuta kocha mwingine, it's okay.
Yes.
Lakini kimataifa ndiko ambako Yanga kwa sasa msimu 2025-26
Aongeze
aongeze nguvu sana angalau na yeye tumuone anafika kwenye ile chati ya vilabu bora barani Afrika.
sana,
Kwa Simba kiukweli mimi si Simba, sio Tanzania, sio kimataifa, simdai kitu chochote. Yaani ameshafanya kile ambacho mimi siku zote napenda kuiona timu ya Tanzania inafanyeje?
Inafanya.
Inafanya.
Sawa, na mimi hapo nilikuwa naongezea tu kabla sijatamatisha Florence Renatus, kuhusiana na nilizungumza pia na mdau mmoja hivi, aliniambia umeona Young Africans kikosi ambacho wako nacho Simba hawana. Yaani kwa sasa kikosi ambacho wako nacho cha Yanga ni Simba kabisa. Aliniambia sisi Simba hatuna kile kikosi.
Okay.
Yanga wana kikosi bora sana kuliko sisi. Unanipata vizuri?
Nakuelewa sisi.
Lakini alichoniambia sisi tunawazidi Yanga kwenye mipango ya kimataifa.
Okay.
Sema Yanga kuna nyakati unaona wachezaji wao wanaoanza na benchi, unaona kuna wachezaji pia ambao wana quality kubwa sana na wanaweza kukupa chochote kwa muda wowote. Na wana wachezaji madaraja makubwa. Wanakuambia sisi tuna wachezaji madaraja makubwa wachache ambao tukiwakosa pia unaweza ukatilia shaka. Akanambia imagine sisi kwenye kikosi chetu tunakosa wachezaji wanne. Tunamkosa labda Pimpin Kamara, tunamkosa Elie
Mpanzu, labda Abdulrazak Hamza,
tunamkosa alimtaja pia Kibu Denis Prosper, alimtaja na Jean Charles Ahoua. Aliambia tufanye ngoma tunaye, lakini tunakosa wanne tu. Yaani ni tia maji kucheza na timu yenye daraja kubwa kama Simba pia. Lakini kaambia Yanga wanaweza kumkosa labda Pacome na Yanga ikawa fresh. Wanaweza kumkosa Pacome, yani wanaweza kumkosa Aucho, wanaweza kumkosa labda hata na Azizi kwenye mechi moja au watatu muhimu.
Lakini bado timu ikafanya vizuri.
Ndio maana nikakwambia
Kwa hiyo Yanga wanafeli kwenye, wanasema kwenye sijui kwenye mipango ya kimataifa wanaiendeaje.
Ndio maana nikakwambia Cisco alichokifanya Fadlu Davids, pengine watu wanaweza kuona ni jambo la kawaida sana.
Yeah.
Mimi nitamsifia sana.
Ah bwana.
Ni kama mwanaume mmoja ambaye ana shati na nguo hii.
Yule hatari, yule kocha
Yes, yani shati na nguo hii moja, lakini akaishi zaidi hata ya mwezi mzima na shati yake na nguo moja.
sana.
Na msijue kwamba huyu mtu huwa ana shati moja na nguo moja, kwa maana ya kikosi alichonacho.
Na nguo moja. Na
Nilizungumza nikakwambia hivi, ni kikosi kimoja tu Simba alichonacho ili yeye kuweza kupata matokeo.
Ndio.
Lakini ndio hicho hicho kikosi kakitumia, kafanya fanya mabadiliko yake, rotation nzuri.
Okay. Yes.
Bwana, hebu ingia dakika hizi, cheza muda huu na huu, utatoka ataingia Noma, atatoka ataingia Mohamed Hussein, atatoka Mpanzu atakaa nje, sio kibu hivyo.
Yeah.
Yaani rotation yake kwa hizi mechi nne alizozifanya, kapata kile anachokihitaji. Achana na masuala ya referee. Hao ni binadamu. Si tushaambiana hao ni binadamu na wenyewe wanakosea.
Au binadamu bwana.
Yes. Lakini sisi tunaangalia tactically mwalimu amefaulu kwa namna gani.
Yes.
Lazima pia tupongeze na juhudi za mwalimu Fadlu Davids pamoja na fitness coach wake aliye naye. Kiuhalisia wamefanya kazi kubwa sana kurejesha miili ya wachezaji vizuri kila baada ya siku mbili, then wanaingia kwenye game ambayo ni very competition, kwamba muingie mstiki, tafute matokeo, tushinde hata liwe goli moja, si tu celebrate alama tatu, maisha yasogee, Berkane yuko mbele.
Yeah.
Sio jambo jepesi sana Cisco, ni jambo gumu sana.
Ndio.
Kwa lazima uwapongeze. Kwa Young Africans, sidhani kama kuna mchezaji ambaye sasa hivi Young Africans anakosekana, labda eneo la center back pamoja na eneo la mawinga, ndio eneo ambalo sasa hivi wanatakiwa kulifanyia kazi kubwa sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana Florence Renatus, lakini pia nimshukuru Paco Mnyama kwa kufanya sisi tunaonekana kuwa vizuri na kuonekana kwamba tuko smart kwenye kioo cha mtazamaji wetu Data Sports.
Katuvumilia sana.
Lakini mwisho kabisa tumpongeze Director Michael Miava.
Alikuwa nyuma kule.
Yes, kwa heri.
Hamna shida.